Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Shirika la Afya Duniani lasema baadhi ya nchi zitaumia zaidi na janga la korona kutokana na kupuuzia onyo la siku za mwanzo. Afrika Mashariki kutumia dijitali kwa madereva wa safari ndefu huku uchumi ukizidi kuumia maeneo ya mipakani kutokana na korona. Taifa la Djibouti lapewa sifa kede kede kwa jinsi lilivyopambana na janga la korona. Tutatazama mikakati yao ya upimaji yalivyowanufaisha. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Viongozi wa Afrika Mashariki wamekubaliana kutumia vifaa vya kidijitali kwa ajili ya kufuatilia nyendo za madereva wa malori ikiwa ni sehemu ya kusaidia kupambana na kusambaa kwa virusi vya korona katika eneo hilo. Uamuzi huu umekuja kutokana na idadi kubwa ya madereva wa safari ndefu kukutwa na virusi hivyo hasa maeneo ya mipakani. Lakini kwanza tuangalie picha ya maambukizi ya COVID-19 duniani kabla ya kumulika bara zima la Afrika. Watu waliothibitishwa kuambukizwa virusi vya korona duniani kote ni zaidi ya milioni 4.2. Zaidi ya watu 286,000 mpaka sasa wamepoteza maisha duniani kote. Barani Afrika kuna zaidi ya wagonjwa 67,000 ambao wamethibitishwa kuambukizwa COVID-19 na idadi ya vifo barani humo ni zaidi ya watu 2,300. Afrika Kusini ndio ambayo imeumia zaidi ikiwa na wagonjwa 11,000 ambao wamethibitishwa. Shirika la Afya Duniani WHO linasema janga la korona katika baadhi ya mataifa limekuwa kubwa sana kwa sababu nchi hizo hazikusikiliza onyo lililotolewa mapema. Matamshi haya ya WHO yalikuwa yakilenga hali ilivyo nchini Brazil na Marekani ambazo viongozi wake katika siku za mapema za korona walipuuzia tishio la virusi na baadaye kushutumu jinsi shirika hilo lilivyoshughulikia janga hili. Kwingineko duniani, Urusi imetangaza ongezeko kubwa la idadi ya maambukizi, na huku idadi hiyo ikizidi kuongezeka, nchi hiyo sasa ina idadi kubwa ya maambukizi nyuma tu ya Marekani. Nchini China, jiji hili la Wuhan linafanya mpango wa kupima wafanyakazi wake wote milioni 11 katika siku 10 zijazo, na hii ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali. Hatua hii inafuatia kundi la maambukizi kutangazwa jijini Wuhan ambapo virusi hivyo vilibainika kwa mara ya kwanza. Nchini Kenya, mamlaka za afya zinasema wagonjwa wote wanaolazwa hospitali sasa watalazimika kupimwa virusi vya korona ili kusaidia kulinda wafanyakazi wa sekta ya afya. Shirika la Afya Duniani limeonya kuwepo na janga la virusi vya HIV kusini mwa jangwa la Sahara na huenda likasababisha vifo vya takriban watu nusu milioni kuanzia sasa hadi mwakani. Hii ni kutokana na virusi vya korona kuteteresha huduma ya matibabu ya kufubaza virusi vya HIV. Taarifa ya katibu mkuu wa WHO imesema matazamio ya watu nusu milioni kupoteza maisha kutokana na maradhi yanayohusiana na ukimwi ni kama kupiga hatua kwenda nyuma. Na tukirejea Afrika Mashariki, biashara katika eneo hilo zinazidi kupata hasara kutokana na kuathirika kwa shughuli mipakani kwa sababu ya vikwazo vya usafiri nje na ndani ya mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hii imezua hali ya ati-ati na kuhatarisha soko la takriban dola bilioni 6. Mwandishi wa kitengo cha BBC Biashara Charles Gitonga anatuarifu zaidi.
Namanga, kivukio mahususi cha malori ya mizigo baina ya Kenya na Tanzania, maarufu sana kwa biashara ya mpakani. Na sasa ni sehemu yenye kupigiwa kurunzi baada ya kuripotiwa maambukizi mapya ya virusi vya korona Jumatatu hii nchini Kenya. Kati ya visa 28 vilivyothibitishwa, 9 ni vya madereva wa magari ya masafa marefu hapa. Hali hii yahatarisha jamii za hapa na kuathiri pakubwa wepesi wa biashara, ikizingatiwa kuwa sharti madereva wote wapimwe na kupewa vyeti vya usawa wa hali zao za afya.
Kwa sasa gari moja yaweza chukua kati ya siku 7 na siku 9 kwenda Kampala na kurejea kutoka Mombasa. Na pale awali tulikuwa tunachukua takriban ya siku 2.5 ama siku 3.
Takriban dola bilioni 6 katika thamani ya biashara ndani ya Afrika Mashariki, kwa mujibu wa tume ya Trademark East Africa, imo hatarini. Hii ikilinganishwa na dola bilioni 36 katika ukanda wa kibiashara wa Kusini SADC.
Kwa mujibu wa kongamano la kibiashara la Umoja wa Mataifa UNCTAD, Jumuiya ya Magharibi ECOWAS yakisiwa kuwa na thamani ya dola bilioni 11.7.
It will take longer for you to be able to move goods around, particularly informal trade that plays a key formal trade that plays a key role in trade within East Africa.
Itachukua muda mrefu kusafirisha bidhaa. Bila shaka kuna hasara na hata kufungwa kwa biashara ndogo zisizo rasmi ambazo huchangia pakubwa katika biashara hapa Afrika Mashariki.
Tatizo kuu ni uwiano wa taratibu za kibiashara kutoka taifa hadi lingine katika kukabili athari za COVID-19.
East African Community managed to secure some funding and support South Sudan.
Hivi majuzi jumuiya ilipata ufadhili wa kununua na kusambaza maabara zilizo na uwezo wa kusafirishwa. Tuna matumaini kuwa hilo litapunguza baadhi ya changamoto katika vivukio iwapo tutawapima madereva kwenye mipaka.
So we hope that will alleviate the current challenge border stations once we
Mlipuko wa virusi vya korona umeweka shauku hatua za kufanya biashara hapa Afrika Mashariki. Hata hivyo, mamlaka mbalimbali zinaahidi ushirikiano katika shughuli za kufufua chumi. Charles Gitonga, Dira ya Dunia.
Na kuzungumzia jinsi biashara ilivyoathirika, tuungane sasa na Dr. Mukhisa Kituyi ambaye ni katibu mkuu wa shirika la Umoja Mataifa linaloshughulikia biashara, uwekezaji na maendeleo, UNCTAD. Dr. Kituyi, karibu sana. Nchi za Afrika Mashariki tunaziona ziko katika wakati mgumu, zina kwanza kufunga mipaka ili kuzuia virusi vya korona visisambae, lakini kufunga mipaka kuna bana uchumi wa mataifa haya. Kitu gani sasa kifanyike hapa, pesa au afya?
Unajua, sasa hata mimi sidhani kwamba changamoto kubwa ni kufunga kwa mipaka. Mipaka inahitajika sasa kuwa wazi kwa sababu mataifa ya ndani kama Uganda, Rwanda yanategemea kuwasili kwa vifaa mbalimbali kutumiwa kwa kukumbatiana na hili janga. Sasa njia moja ni kupunguza zile mahitaji protocols za kutumia wakati wa kuvuka mipaka. Kwa mfano, kunaweza kuwepo madereva katika kila mpaka wanaobadilishana magari yakishasafishwa, dereva mpya anachukua ili wasipoteze muda wa kupima na kusubiri dereva athibitishe kwamba hana ugonjwa. Na kuna mbinu mbalimbali, lakini jambo moja la maana sana kubwa ni kujitayarisha kupambana na ugonjwa na kujitayarisha kuvuvua uchumi baada ya ugonjwa. Unajua mataifa mengi hayajaanza sana kulenga mbinu za watatumia kufufua uchumi baada ya hili janga kutokea.
Dr. Kituyi, ukitizama kusema kweli, ukubwa wa hili janga, huwezi kulaumu serikali yoyote kwa kusema haikuwa imejiandaa kusema kweli.
Unajua, sio kutafuta mtu wa kulaumu. Kuna kulaumu, kuna vitu vingine ambavyo ningesema tungefanya tofauti. Kwa mfano, tumekuwa na bahati katika bara la Afrika kwamba tangu janga hili lianze tumekuwa na muda mrefu. Huu muda sio kumaanisha kwamba halitakuja. Huu muda ni kusema tunaweza kujitayarisha vipi ili tuzigongwe vile wengine walipatana na hii shida ghafla. Sasa tumejitayarisha na wauguzi namna gani, na madaktari namna gani, na vifaa vinavyohitajika namna gani. Hilo ni changamoto moja. La pili ni viongozi kuacha huu mzaha wa kusema kwamba hii ni fujo, uongo tu, tuendelee na maisha kama kawaida. Hakuna pahala popote ulimwenguni ambapo wanaendelea na maisha kama kawaida. Hiyo ni unafiki. Kufikia unaweza kuwish away the virus. Lakini la maana sana kwamba sasa mataifa yaanze kutafuta mbinu za kuhami wanyonge na kutafuta msaada kutoka Ulaya, kujitayarisha na vile watu wengi ajira zao zitapoteza, mapato yenye wamekuwa nayo yataharibika, yamevurugwa, kwa mfano na kupotea kwa utalii, kwa mfano na kudidimia kwa soko la vifaa tunauza Ulaya kama maua na zingine na mboga.
Naam.
Sasa haya ndio masuala tunahitaji kuongea pamoja, viongozi na mataifa na mashirika ya kusaidia mataifa yetu pamoja.
Tutazungumzia mashirika ya misaada, lakini tukiangalia bara la Afrika, kumekuwa na gumzo kwa miaka mingi, miaka nenda miaka rudi, kuwa na soko la pamoja la Afrika nzima. Unadhani lile soko lingekuwepo na lingekuwa linafanya kazi, lingeweza kusaidia mataifa yetu katika kipindi hiki?
Sasa unajua vita unapigana na vile vyombo ulivyo navyo, sio vile ungetamani uwe navyo. Kweli hatua za maana zimepigwa kwa miaka mitatu imepita ya kutafuta soko la Afrika, lakini hili soko huwezi kufungua tu kama tapi ya maji. Unahitaji uwekezaji katika miundo msingi, kwa mfano barabara za kuconnect mataifa ya Afrika utachukua muda. Protocols zilikuwa zimeanza, lili soko lilikuwa lianze kufanya kazi mwaka huu, kwa bahati mbaya sasa utahitaji kuahirisha kidogo, lakini baada ya hili janga tulilo nalo itakuwa lazima mataifa ya Afrika yafikirie sana fursa zinazopatikana katika mataifa ya Kiafrika. Ukiona mataifa mengine yameanza kupunguza biashara na mataifa ya mbali.
Na kwa kifupi kabisa, Dr. Kituyi, najua muda unatupa mkono. Tunaona shirika la fedha duniani IMF limetoa nafuu katika nchi 19 za Afrika zenye kipato cha chini. Misaada hii ya kimataifa inatosha? Ni misaada au tunatakiwa kupewa mikopo?
Hii kionjo tu. Ile pesa imetolewa na IMF ni kionjo tu. Sisi tumekuwa tukihimiza mataifa ya maendelea kuongeza pesa kwa kitu inaitwa special drawing right kule IMF ili itolewe zaidi kwa haya mataifa. Pili, mataifa yakubaliana kwamba kwa wakati huu tusimamishe ulipaji wa madeni ambayo yamekuwa makubwa katika mataifa ya Kiafrika wakati wanajitahidi kupigana na hili janga. Huo msaada wa IMF ni mzuri, lakini hautoshi, hata ufikii nusu ya yale mahitaji tunaona mataifa yote yatakuwa nayo.
Nashukuru sana Dr. Mukhisa Kituyi, katibu mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia biashara, uwekezaji na maendeleo UNCTAD, akizungumza nasi moja kwa moja kutoka mjini Geneva, Uswisi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Matangazo haya yanaangazia zaidi janga la corona. Inapokuja kwenye swala la upimaji wa virusi vya corona, baadhi ya mataifa duniani yamefanya vyema kuliko mengine. Nchi ya Djibouti iliyopo kwenye pembe ya Afrika ni moja ya nchi ambazo zimemwagiwa sifa kedekede kwa kufanya kazi nzuri. Kuna zaidi kidogo ya watu 1200 waliokutwa na virusi hivyo na watu watatu wamepoteza maisha mpaka hivi sasa. Upimaji umetajwa kwa sababu ya kufanya idadi ya vifo kuwa chini. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi.
Wafanyikazi wa afya katika jiji la Djibouti wamo katika harakati za dharura na muhimu. Tangu Machi 23, nchi nzima imekuwa chini ya masharti makali ya kujaribu kuzuia maambukizi zaidi ya virusi vya korona. Misikiti na maeneo mengine ya ibada yamefungwa, usafiri wa umma umepigwa marufuku na ni wale tu ambao wanaotoa huduma muhimu wanaruhusiwa kutoka nje. Jumapili serikali ilitangaza masharti hayo yameongezwa muda wa wiki moja, kwani hali nzuri ya kuondoa vikwazo haikufikiwa. Hapo awali watu wengi nchini humu walipuuza maagizo na masoko ya wazi yaliendelea kama kawaida. Ni wachache sana ambao walikuwa wakivalia barakoa. Lakini kadri maambukizo miongoni mwa jamii yalivyoongezeka, watu walianza kubadilisha mitizamo yao.
Kwa sasa watu wameanza kulichukua hili jambo kuwa ni tishio, na sasa watu wameanza kuwa makini.
Licha ya changamoto, Djibouti imekuwa ikifanya uchunguzi wa COVID-19 zaidi kuliko mataifa mengine katika kanda hili. Umoja wa Mataifa unasema taifa hili katika upembe wa Afrika ni kati ya nchi zenye idadi kubwa zaidi ya vipimo ikilinganishwa na idadi ya watu. Dr. Ahmed Zouiten ni mwakilishi wa WHO hapa nchini Djibouti.
Mkakati ambao Djibouti imefuata tangu mwanzo wa janga hili ni mawasiliano ya nguvu sana na kufuatilia na kupima idadi kubwa ya watu. Sio kama nchi zingine jirani ambapo ni wale tu walio na dalili za ugonjwa huu ambao wanapimwa.
Kati ya wale walioambukizwa huko Djibouti ni makandarasi wawili wa Marekani katika kambi ya Lemonnier ambayo ni makao ya maelfu ya wanajeshi wa Marekani. Hii imesababisha hali ya dharura ya afya ya umma kutangazwa katika kituo hicho. Na huku harakati za vikosi hivyo sasa zikiwa zimezuiliwa, kuna wasiwasi kwamba vikosi vya Marekani havitaweza kusaidia wenzao wa Kiafrika katika vita dhidi ya makundi ya wanamgambo katika kanda la Afrika Mashariki. Lakini msemaji wa jeshi la Marekani ameiambia BBC kwamba hatua hizo za kufunga kambi hazitaathiri vita dhidi ya uharamia na shughuli za kupambana na ugaidi. Shirika la Afya Ulimwenguni limeonya kwamba kilele cha virusi vya korona katika bara bado hakijafikiwa na limetoa changamoto kwa nchi nyingine kuongeza viwango vya upimaji. Na mara nyingi WHO imetoa mfano wa Djibouti kama kielelezo kwa mataifa mengine barani. Emmanuel Igunza, BBC.
Naam, leo ni siku ya kimataifa ya wauguzi duniani na pia maadhimisho ya miaka 200 ya kuzaliwa kwa Florence Nightingale anayeaminika kuwa ni mwasisi wa uuguzi huu wa kisasa. Nguvu kazi ya wauguzi duniani inakisiwa kuwa karibu watu milioni 28 na kati ya hao karibu milioni 20 wamesomea taaluma hiyo. Wauguzi ni zaidi ya nusu ya idadi ya wahudumu wa kiafya duniani. Pamoja na kwamba kuna upungufu wa wauguzi kote duniani, wauguzi milioni 6 zaidi wanahitajika, hususan katika nchi zenye kipato cha wastani. Baraza la Kimataifa la Wauguzi linakadiria wahudumu wa afya wapatao 90,000 kote duniani wanaaminika waliugua Ugonjwa wa COVID-19. Na ndio maana hakuna anayeweza kubisha kwamba wauguzi ni mashujaa wa janga hili la korona, wakiwa miongoni mwa wahudumu wa afya walio katika mstari wa mbele kuhudumia wagonjwa wa COVID-19 licha ya hatari ambazo zinawakabili. Mariam Omar ni mmoja wa wauguzi hao kutoka mji wa Milton Keynes hapa Uingereza. Alipata maradhi ya COVID-19 akiwa mstari wa mbele, amepona sasa, yuko ngangari kabisa. Asalamu alaikum Bi Mariam, na karibu sana. Hebu tuambie kwa kifupi kabisa ilikuwaje mpaka ukajikuta umepata COVID-19?
Alaikum salam. Ilikuwa tarehe 31 ndio tulianza mwezi wa tatu kuwa wodi yetu ilibadilishwa ikafanywa ya iwe ya coronavirus. Na ilikuwa hiyo siku ya kwanza ilikuwa ni haikuwa ngumu, lakini kidogo tulishtuka kuambiwa wodi imebadilika, na tulianza na wagonjwa 8 usiku huo, na siku ya pili 18, na siku ya
Na wewe mwenyewe binafsi ulipimwa au ulipata dalili na kwenda kutoa taarifa?
hatukupimwa wala hatukuambiwa tu, hatukupimwa kabisa. Ile baada ya siku 4 nilifanya shift 4 masaa 12 12 siku 4. Baadaye nilikuwa najiona hali yangu mwili unauma. Sasa mimi nikaona labda yale machofu ya siku 4 yalikuwa ni shift zilikuwa ngumu sana.
Na kwa hiyo umepata nafuu sasa, una mpango wa kurejea kazini?
Toka nimeanza kuumwa mpaka leo ni mwezi na siku 4. Kesho narudi kazini mpaka sasa hivi, na narudi huko huko mstari wa mbele.
Na najua dunia nzima inawapa pongezi hii leo, lakini labda lipi la kuambia wauguzi wenzako duniani kote katika kipindi kama hiki cha kupambana na COVID-19?
Ni sio kwa wauguzi wote, sio kitu wajue kwamba ni si kitu rahisi kuwa mstari wa mbele, sio kitu rahisi, lakini kwa vile manasi wengi ni wauguzi wengi tunafanya kwa moyo mmoja na kwa moyo safi, basi hatuoni tabu, lakini sio kitu rahisi.
Naam. Na unaweza kusema kwamba pengine janga hili la corona limeonyesha umuhimu wenu kwa kiasi kikubwa kuliko ilivyo kawaida.
Ni kabisa, bila wauguzi hakuna wagonjwa hao hawawezi kusurvive kabisa. Wauguzi ni muhimu sana sana. Watu wajue kabisa kwamba wauguzi, haiwezi hospitali kwenda mbele kwa lolote bila wauguzi.
Na umesema unarejea kazini kesho, huna hofu yoyote, wasiwasi?
Sina hofu kubwa, ila hofu yangu ya kwamba ile sina hofu ya hofu yangu kwamba vitu kama hizo PPE kwamba bado hazipo, kwa sababu tulivaa siku 3 tu za mwanzo, tulivaa kamili na tulikuwa hatuna wasiwasi kwa sababu tuko kwenye PPE ambayo hatuna zinatusaidia, na zile mask zile tulifanyiwa test 1 month or 2 months before, na inachukua half an hour test ya staff mmoja, lakini tukavaa siku 3, alafu basi tena tukaambiwa tuvae surgical mask na apron za kawaida. Ile ilituvunja moyo kidogo,
Labda kwa kifupi
haijaturudisha nyuma kuuguza.
Naam, na kwa kifupi kabisa unawaambia nini? Kwa sababu unajua katika nchi mataifa yanayoendelea pengine hata hizo PPE za kurudia kuzivaa hawana.
Ndio. Hizo PPE za kurudia hawana. Ni hali ngumu ikiwa huna PPE. Ni hali ngumu, na hata hizi ambazo za kawaida ni ngumu, lakini tunaendelea kuhudumia, hatuwezi kuacha kuhudumia, lazima tuwahudumie.
Bi Mariam, shukran sana na pole sana. Sana sana Mariam huyo Omar, muuguzi kutoka Milton Keynes. Hii ni London.
Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Rais Donald Trump wa Marekani ametetea hatua za kuchukuliwa kwa hatua zaidi za usalama katika ikulu ya Marekani baada ya mfanyakazi mmoja wa makamu wa rais kukutwa na virusi vya korona, hatua ambayo imewafanya baadhi ya maafisa wakuu wa serikali kulazimika kujitenga. Bwana Trump amezungumza huku idadi ya vifo nchini humo kutokana na janga hili ikiwa ni zaidi ya watu 80,000, lakini alisitisha mkutano wake na waandishi wa habari baada ya kuzozana na mmoja wao. Alex Muridhi anatuarifu zaidi.
Donald Trump alifika katika mkutano huu na waandishi wa habari kuutetea msimamo wa nchi namna inavyopambana na virusi vya korona, huku virusi hivyo sasa vikifika ikulu ya White House. Akizungumza na waandishi wa habari katika bustani ya Rose, rais alitupilia mbali hisia kwamba mfumo wa kuwachunguza wafanyakazi wa ikulu ya White House ikiwa wana COVID-19 umeparaganyika baada ya msemaji wa makamu wa rais kupatikana na virusi hivyo.
I don't think the system broke down at all. And one person tested positive, surprisingly, because the previous day tested negative.
Sidhani mfumo huu umeparaganyika hata kidogo. Mtu mmoja alipatikana ana virusi. Inashangaza kwa kuwa siku iliyopita hawakuwa navyo na wengine watatu waliokuwa nao wamepatikana hawana, lakini binafsi watajitenga kwa muda.
And three people that were in contact, relative contact, who I believe they've all tested totally negative, but they are going to for a period of time self-isolate.
Kwa hivyo sio kuparaganyika, hilo linaweza kutokea.
So it's not breaking down.
Ni adui asiyeonekana.
It can happen. It's the hidden enemy.
Kumbuka, hilo ni adui asiyeonekana.
Remember that. It's the hidden enemy.
Wafanyakazi wa ikulu ya White House sasa lazima wazifunike nyuso zao wakati wote, isipokuwa tu wakati wamekaa katika madawati yao na ikiwa wamejitenga mbali kutoka kwa wenzao. Bwana Trump amesema hana haja ya kuvaa barakoa kwa kuwa huwa hamkaribii yeyote yule. Katika kuangazia miezi inayokuja itakuwa vipi, rais alisema uchumi wa Marekani umo katika hali ya kufufuliwa na mwaka ujao utakuwa ni kati ya miaka ufanisi ambayo nchi haijawahi kushuhudia. Huku watu wakirudi tena kazini, serikali ya Marekani itatoa zaidi ya dola bilioni 11 kwa majimbo binafsi katika kuwapima watu virusi vya korona.
Wiki hii Marekani itafanya zaidi ya vipimo milioni 10, karibu mara mbili ya nchi yoyote ile. Tunawapima watu zaidi ukilinganisha na idadi ya jumla ya watu, na zaidi ya Korea Kusini, Uingereza, Ufaransa, Japan, Sweden, Finland na mataifa mengine mengi.
Lakini mataifa mengine 25 ikiwa ni pamoja na Ujerumani, Uhispania na Kanada yanafanya vipimo zaidi kwa kuangalia idadi ya jumla ya watu. Tangazo hili la rais lilimfanya ripota Mchina Mmarekani kuuliza swali hili.
Ushindani huu wa kimataifa una maana gani kwako? Ikiwa kila siku Wamarekani zaidi wanafariki na tunaona maambukizi zaidi kila siku.
Naam, wanafikiri kila siku duniani, na pengine hilo ni swali linafaa uwaulize China. Usiniulize mimi, iulize China. Sawa? Ukiwauliza hilo swali utapata jibu lisilo la kawaida. Naam, nyuma yako tafadhali.
Bwana, kwa nini binafsi unaniambia hivyo?
Siyasemi hayo kwa mtu binafsi, nasema hayo kwa mtu yeyote ambaye atauliza swali baya kama hilo.
Hilo sio swali baya.
Mabibi na mabwana, asanteni sana.
Badala ya kuruhusu maswali zaidi, Bwana Trump ghafla aliukatiza mkutano na waandishi habari na kuelekea ikulu ya White House. Alex Mureithi, BBC.
Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu, panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.